Na kwa sasa tusikie tanzia ambayo itawasifu pia, nafikiri itakuwepo humo, ya aliyetukutanisha hapa Mwalimu Saiboko, tanzia ambayo itasomwa na Shukuru Mohamed. Kama nilikamata vizuri yale niliyosikia mwanzo, basi naambiwa huyo alikuwa ni mwanafunzi wake kama sijakosea.
Katika jambo linalohusu maendeleo ya Uislamu na hususan elimu. Mbali na hilo, Mwalimu Saiboko, nukta ya tatu, hakuwa na na yoyote linapokuja swala linalohusu haki. Najua amefanya mapambano mengi katika kuhakikisha Tanzania ni ya haki na usawa kwa raia wake wote. Nukta ya nne, Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji cha uongozi, juhudi, moyo wa kujitolea na bahati ya kufanikisha kila jambo alilolisimamia. Amesimamia mambo mengi na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hii ni nukta mojawapo ambayo inatufanya sisi tumkumbuke kwa kutaja mema yake. Lakini mbali na hilo, Mwalimu Saiboko pia alikuwa ni baba na mlezi mzuri wa familia kubwa ya vijana wa Kiislamu. Haikuishia katika familia yake tu, lakini ulezi wake uliendelea ukatoka nje ya familia yake ukaenda katika familia kubwa na pana ya Waislamu. Sambamba na hilo, mwanaharakati huyu alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mkosoaji na mwenye kiu ya kujifunza kama ilivyokwisha semwa. Na sababu ya mwisho katika baadhi ya sababu tunasema kwamba Mwalimu Saiboko aliwajua vyema watu wa mjini na alijua fika namna ya kuishi nao. Kiufupi, Saiboko alikuwa mtoto wa mjini mwenye kujivunia, mwenye kuvijua vitimbi vya watu wa mjini na kujua namna ya kwenda nao. Saiboko ameenda vizuri na mashehe, ameenda vizuri na wanazuoni, pia ameenda vizuri na watu wa mtaani wakiwemo masela. Kwa hiyo hii ni sababu pia kwa nini tunamkumbuka Saiboko na kumwombea dua. Sasa alikuwa ni mtu wa aina gani huyu? Na ameanza kusikika lini? Historia itaandikwa vizuri, lakini wengi waliomo humu wanafahamu kwamba jina la Mwalimu Hashim Saiboko lilianza kupata umaarufu na kueleweka katika vinywa vingi vya Waislamu mwaka 1989 alipojiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo yake ya shahada ya kwanza. Baada ya kumaliza masomo yake pia aliendelea na masomo ya uzamili, yani akifanya masters katika education, na alipokamilisha hayo alifanya kazi katika shule mbalimbali na kushika nafasi za uongozi. Shughuli hizo zilimpa umaarufu na kujuana na watu wengi. Alikuwa pia ni mwepesi katika harakati mbalimbali za Waislamu na alijijengea umaarufu kwa watu wengi, nami nikiwa mmoja wao. Tangu kipindi hicho hadi anatutoka amekuwa ni ndugu na mtu wa karibu miongoni mwetu. Mwalimu Saiboko atakumbukwa kwa tabia yake ya kutokuwa na uoga. Sababu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudhibiti hofu ya kibinadamu wakati wa kufanya harakati za kumridhisha Allah. Ule uoga, maana kila mtu ameumbwa na hofu, lakini Saiboko alikuwa anaweza kuidhibiti. Lakini kubwa sana ambalo watu wengi hawakulijua ni kwamba Saiboko hakuhofia lolote pale maslahi na haki za Waislamu zilipochezewa. Kwa mfano, kuna mwaka tena miaka ya karibuni mtakumbuka, somo la maarifa ya Uislamu kwa maana ya Islamic knowledge lilichakachuliwa kidogo kwa makusudi na wanafunzi wa Kiislamu wengi walifeli. Basi Saiboko kipindi hicho aliongoza kamati ya kudai haki ile bila kujali vitisho vilivyokuwa vinatolewa kipindi hicho. Vitisho vingine vilikuwa vinatoka kwa watu wenye mamlaka. Saiboko aliongoza juhudi mbalimbali zilizomfanya kuwa adui namba moja kwa watu wabaguzi na watu wasiopenda haki na ustawi wa jamii ya Watanzania wasio na matabaka. Katika juhudi hizo tunafahamu namna alivyokwaruzana na watendaji wengi ndani ya taasisi alizofanya kazi na nje ya taasisi hizo, ikiwemo watendaji wa serikali wasio waadilifu. Dira iliyomuongoza kufanya yote hayo ilikuwa ni mapenzi yake kwa taifa letu na usawa kwa wananchi wote wakiwemo Waislamu. Naomba sasa tuangazie kipengele cha ualimu na mchango wake katika shule za Kiislamu.
Harakati za kuamsha umma wa Kiislamu zilikuwa zimeshika kasi mwishoni mwa miaka ya 80. Kama alivyosema amiri wangu, akiwa katika jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Msaudi, marehemu Saiboko na wanafunzi wengine walitoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha program za tuition kwa wanafunzi wa Kiislamu mashuleni, zilikuwa ambazo programu hizo zilikuwa zimeanza mwanzoni mwa miaka ya 80. Kama alivyosema Sheikh Pili, kazi hiyo iliendeshwa sehemu nyingi nchini na iliweza kupata nguvu na msukumo mkubwa chini ya uongozi wa almarhum Sheikh Burhani Mtengwa na walimu wengine aliowaongoza. Ndio uliowafanya vijana hao akiwemo marehemu Saiboko kuwa hivyo walivyo hivi sasa. Hivyo marehemu Hashim Saiboko na wenzake kutoka Msaudi waliimarisha na kuupa uzito mkubwa na ulio bora Msaudi Tuition Program MTP, ambao wawakilishi wako hapa wataielezea namna ilivyoendeshwa kwa mafanikio makubwa katika kituo kilichokuwa pale Mkwajuni, Dar es Salaam. Hivyo tunaweza kusema kwa kinywa kipana kuwa Mwalimu Saiboko ana mchango mkubwa katika kuanzisha na kuendeleza shule za Kiislamu hapa nchini, na ana mchango wa moja kwa moja katika baadhi ya shule, lakini athari yake na mchango wake usiokuwa wa moja kwa moja uko takriban katika shule zote za Kiislamu nchini. Naomba kwa ruhusa yenu nitaje tu baadhi ya shule ambazo alipata kufundisha. Mojawapo ni shule ya Ubungo Islamic, wote mnaifahamu. Pia Mwalimu Saiboko alifundisha shule ya Al-Faruq na baadaye akafundisha shule za Yemen za DYCC, na baadaye alifundisha shule ya Nuru pale Magomeni, na alipata bahati pia ya kupita Algebra iliyoko Kigamboni, Darul Arkam iliyoko Kigamboni, na mpaka mauti anamkuta alikuwa kiongozi wa shule ya Ihsani Islamic Secondary School. Marehemu Saiboko alishiriki pia katika uanzishaji wa TAMSA. Siku hizi inaitwa TAMSIA, lakini awali ilikuwa ikiitwa TAMSA. Pia alikuwa ni mjumbe wa jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUMT, ambao ni wadhamini. Pia alikuwa ni mjumbe na kiongozi wa Tanzania Muslim Professionals, ambao ni jumuiya ya wanataaluma wote wa Kiislamu ambao ndio wenye shughuli leo. Kwa nyakati mbalimbali Mwalimu Saiboko mbali ya kuwa mjumbe alikuwa pia kiongozi kwa maana ya amiri wa jumuiya hizo, na alipata mafanikio makubwa sana katika kuendesha na kuongoza taasisi nyingine zikiwemo mashule na taasisi za waendeshaji na wamiliki wa shule za Kiislamu Tanzania. Huyo ndio Saiboko. Naomba niwape simulizi moja kwa wale vijana wa chini yangu na wadogo. Simulizi hii niliipata kutoka kwa Mwalimu Faraji Tamimu. Alikuwa akinielezea kuhusu kuanzishwa kwa TAMPRO. Mzee Tamimu anasimulia kwamba kutokana na moyo wake wa dhati wa kujituma, marehemu Saiboko alikuwa na bahati ya kufanikisha vyema kila jambo aliloshiriki. Naomba nimnukuu. Nakumbuka mnamo miaka ya 90, siku moja ilikuwa mida ya baada ya sala ya alasiri, nilienda kwa mzee wetu Boli Rira, Allah amrehemu, nyumbani kwake eneo la Victoria hapa jijini Dar es Salaam. Hapo nilimkuta kijana niliyemjua kwa jina la Mzia. Baada ya kusalimiana, marehemu mzee Bori Lila akanambie, msikilize kijana ana mpango wake. Kijana akasema kwamba yeye na mwenzie aitwaye Msuya wanakusudia kuanzisha jumuiya na kusimamia jumuiya itakayosimamia na kuendeleza mambo ya Waislamu hususan wafanyakazi, na alinitaka ushauri. Nikamjibu kuwa hilo halitowezekana kutokana na sheria za nchi, ila wanaweza wakaanzisha jumuiya ya wanataaluma, yaani Tanzania Muslim Professionals. Hatimaye TAMPRO ikazaliwa, ikapita katika vipindi mbalimbali vya uongozi kwa mafanikio. Hata hivyo, ilipokuja kuwa chini ya uongozi wa marehemu Hashim Saiboko, TAMPRO iliibuka sana kwa mafanikio mengi, yakiwemo kumiliki gazeti la kila wiki lililoitwa Nasaha na pia kupata jengo la ofisi zake walilokuwa wanamiliki wenyewe badala ya kupanga. Pamoja na hayo, uongozi wake TAMPRO pia iliimarisha shule ya Sotele mkoani Pwani. Mwisho wa kumnukuu. Hiyo ni simulizi anasimulia Sheikh Faraji Tamimu ambaye alitamani kuwepo hapa, lakini hali yake ya kiafya imemzuia. Kwa haraka haraka, sababu ya muda, naomba tuangalie mchango wa Saiboko katika maendeleo ya Waislamu. Miongoni mwa michango yake mingi yenye kheri iliyonufaisha jamii ni lile ambalo limedokezwa hapa, swala la uvaaji wa hijabu kwa wanafunzi wa shule za serikali nchini. Swala hili liliambatana na maombi ya Waislamu wengi sana wakitaka vijana wao walioko mashuleni wavae hijabu. Kwa hiyo maombi yalikuwa yakienda serikalini kipindi hicho. Sasa marehemu Saiboko alipata kunihadithia kwamba akiwa na baadhi ya wanajumuiya ya Msaudi kipindi hicho, kwa umahiri mkubwa na akishirikiana na mwenzie aliyemtaja kwa jina la Mavura ambaye saizi naamini ni mwalimu wa chuo kikuu, waliliongezea nguvu swala hilo la hijabu kwa umahiri wao na wakafanikiwa kulifikisha kwa wahusika wakuu. Hii lugha inaeleweka. Akasema kuwa mara mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kipindi hicho, wakati huo akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akizungumza na wananchi katika hadhara kwenye ukumbi wa Starlight, alitamka ruhusa kwa wanafunzi wote nchini kuvaa hijabu mashuleni. Pale kuna mkono wa Saiboko na mwenzie Mavura. Walifanya nini kwenye vitabu vitakuja kueleza walifanya nini mpaka neno ruhusa lilitoka. Kama tulivyogusia hapo juu, marehemu Hashim Saiboko aliguswa sana na elimu na hususan elimu ya Waislamu, na akishughulishwa sana na utatuzi wa changamoto zake. Hilo lilidhihiri pia katika dissertation yake, yani tasnifu aliyofanya katika shahada yake ya pili. Ilikuwa na kichwa cha habari kisemacho The Academic Performance of Muslims and Christians Seminaries, a Factor Reproducing a Religious-Based Education Inequalities in Tanzania. Huu ni utafiti alifanya kama mchango wake wa kitaalamu katika kujaribu kuangalia ufaulu wa wanafunzi katika shule za Kiislamu na Kikristo na hatima yao, kwa nini kunakuwa kuna utofauti. Huyu utaona kwamba alikuwa na hima na hamu ya kupeleka mbele umma wa Kiislamu. Katika hayo nakumbuka mwaka 1993 katika mchango mmoja wa Saiboko aliasisi kwa kushirikiana na wenzie, aliweza kuasisi Msaudi Tuition Program ambayo kwa kifupi inajulikana kama MTP mwaka 93, na kwa kushirikiana na wenzie aliweza kuanzisha Tanzania Muslim Professionals, yani TAMPRO, ambayo ilipata usajili wake mwaka 1997 na matunda ya kuanzishwa kwake yanaonekana. Mbali na hilo, Saiboko ameshiriki kuasisi, kuzijengea uwezo na kuendesha shule nyingi za Kiislamu hapa Tanzania. Saiboko amelea vijana wengi wa Kiislamu kama mwalimu na baba mzazi. Anasimulia mmoja wa wake zake kuwa tangu kuanzishwa kwa MTP pale nyumbani kwake Saiboko palikuwa hapakauki wanafunzi. Palikuwa hapakauki wanafunzi, kila wikiendi wanafunzi walikuwa wanajaa pale wakihudumiwa mahitaji mbalimbali ya kielimu, chakula na malazi. Na kwa mujibu wa maelezo niliyopewa na mkewe huyo, haijawahi kupita wikiendi bila wao kutembelewa au kuwa na watoto wanaomhitaji Mwalimu Saiboko na wanahitaji chakula. Takbir. Unaweza ukaangalia alikuwa anapumzika muda gani, ikiwa Jumatatu mpaka Ijumaa anakuwa kwenye mambo mengine, na wikiendi pia bado alikuwa akihudumia umma. Mwaka 2002 marehemu Saiboko alimsaidia mzee Faraji Tamim kufanya utafiti juu ya juhudi za kuwapa elimu Waislamu enzi za ukoloni, na alirahisisha mawasiliano na safari iliyofanikisha kufanya mahojiano na mmoja wa wazee watajika katika harakati hizo, naye si mwingine bali ni Sheikh Salim Kiangi Msuya wa Ugweno. Mwaka huo huo wa 2002 Mwalimu Saiboko alitia chachu ya kuamsha vijana wa Kiislamu wa mikoa mingi nchini, ikiwemo mikoa ile ya kusini, yani ya Ruvuma na Mtwara, Vijana wale walihamasika na kuanzisha taasisi zao za kufanya juhudi katika maendeleo ya Uislamu. Namuona Sheikh Lenga yuko hapa, ndio walioanzisha Midese. Hata mdogo wangu yeye hakubahatika, Sheikh Juma Nchia, yeye ni mashahidi wazuri wa zile harakati zilizofanyika katika maeneo ya kusini. Nakumbuka pia mapema mnamo mwaka 2003 Mzee Kitwana Kondo, Allah amrehemu, alipolivalia njuga pendekezo la kuanzisha chuo kikuu cha Waislamu, basi marehemu Hashim Saiboko alikuwa miongoni mwa watu walioshiriki katika harakati za utekelezaji wa pendekezo hilo. Maana mambo yote yanaanza kama wazo. Sasa watekelezaji, Saiboko alikuwepo. Tunashukuru Mungu, mwaka 2004 marehemu Saiboko alikuwa miongoni mwa watu waliounda kamati mbalimbali chini ya Taasisi ya Maendeleo ya Waislamu, yani MDF, zilizofanya kazi ya maandalizi ya uanzishwaji wa chuo kikuu hicho cha Waislamu cha Morogoro. Utaalamu wake katika masuala ya elimu umesaidia kwa kiwango kikubwa kuanzisha na kuboresha shule za Kiislamu nchini kama alivyosimulia Sheikh Othman Kaporo siku ya maziko yake pale Kigamboni Kisiwani. Mapema mwaka 2005, pamoja na mengine, Mwalimu Saiboko alifanikiwa kuwa mmoja wa wajumbe wa baraza la uongozi wa chuo, yani Muslim University of Morogoro University Council, MUM University Council. Marehemu Saiboko alikuwa miongoni mwa wajumbe wa baraza hilo. Saiboko pia aliteuliwa na kuhudumia katika baraza la chuo kwa umahiri mkubwa sana kwa vipindi kadhaa, hali iliyopelekea kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Watu wa Muslim University wako hapa, katika salamu zao wanaweza kuthibitisha hilo. Pamoja na majukumu hayo, Mwalimu Saiboko alikuwa mmoja wa walimu bora aliyefundisha wanafunzi wa chuo masomo kadhaa ya ualimu, japo akija kufundisha kwa muda maalum, kwani aliendelea na majukumu yake ya ukuu wa shule alizofanyia kazi Dar es Salaam. Mbali na nafasi hizo, marehemu Mwalimu Hashim Saiboko alikuwa pia ni mjumbe wa kamati kuu ya MDF, yani Executive Committee, ambayo ilikuwa na majukumu kadhaa ya kushauri na kutekeleza maagizo ya kiutendaji kutoka katika bodi. Baada ya kuamua kuweka nguvu zake na muda mwingi katika kusimamia shule yake bora ya Ihsani, haikuwa rahisi kwa Mwalimu Saiboko kuendelea na ufundishaji katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Nafasi mbalimbali zenye majukumu ya kiuongozi. Alianzisha grupu la WhatsApp ambalo liliwakutanisha wote kwa ajili ya kubadilishana mawazo na uzoefu wa kupambana na changamoto na kusimamia kuendeleza elimu. Kundi hilo la WhatsApp linajulikana kwa anwani ya Elimu Consulting Group. Mara nyingi alishiriki katika kubadilishana mawazo na vijana wake hao kwa njia ya mtandao wa Zoom, na hakika marehemu Hashim Saiboko alijitolea kwa hali na mali katika kuendeleza elimu nchini. Amewafundisha vijana wengi ambao leo wana nafasi kubwa. Miongoni mwa wanafunzi wake wapo madaktari, wako madaktari wa falsafa, wako maprofesa, na kubwa zaidi la kujivunia, Mwalimu Saiboko aliwajengea wanafunzi wake msingi wa kujiamini, kuipenda dini yao, kuipigania haki sawa kama Watanzania wa dini nyingine wanavyofanya. Alhamdulillah, leo tunao vijana wengi wanaofuata nyayo zake katika masuala ya elimu nchini. Urithi mkubwa aliotuachia katika harakati zake. Msichoke Waislamu. Mwalimu Saiboko ataendelea kukumbuka kama mtu aliyeacha alama na jemedari katika mapambano dhidi ya dhulma wanazofanyiwa wanafunzi na wafanyakazi katika mifumo ya utawala nchini. Jina la Saiboko litaendelea kuishi miongoni mwa wanafunzi wake aliyewafumbua macho kusimama na kujitetea dhidi ya mifumo kandamizi. Kutoka Tandahimba, Mkwawa mpaka Sirari wanamjua Saiboko. Micheweni, Tambaza, Mazengo mpaka Kasulu, Buhongwa, Nyasaka, Ihsani na mpaka Morogoro, jina la Saiboko litaendelea kuwa miongoni mwa orodha ya Waislamu mashuhuri wa Tanzania kwa kuwa moja, alikuwa ni mwiba kwa wasiopenda haki na wanaowadhulumu Waislamu. Lakini pili, Mwalimu Saiboko alikuwa ni mwalimu na mlezi kwa jamii pana ya vijana wa Kitanzania. Tatu, alikuwa mhamasishaji na mjengea uwezo wa miundombinu ya elimu na Waislamu.
Na nne, Saiboko ataendelea kukumbukwa pia kama miongoni mwa maamiri wa TAMPRO aliyeleta mapinduzi ya kimaendeleo na kimsimamo. Na mwisho ni mtu ambaye aliyeutumia muda wake wote kufanya harakati za Kiislamu. Anasimulia mkewe kwa tabasamu kuwa kila alipomwambia apumzike alikuwa akiyakumbuka maneno ya Mzee Faraji Tamim kuwa tutapata muda mwingi wa kupumzika tukiwa kaburini. Allahu Akbar. Hivyo alikuwa akiendelea na majukumu yake kila wakati na kila siku, hata siku za mapumziko. Huyo ndio Saiboko kwa mukhtasari. Sasa labda tujue kuzaliwa kwake. Mwalimu Hashim Saiboko ambaye kwa jina la babu yake akiitwa Saleh au Toroka, jina la aliyekuwa aba wa wadi ya Uislamu Ugweno iliyojumuisha Kifula, Mwaniko na Vuchama. Huyu Saiboko ni mzaliwa wa Simbomu kutoka katika familia maarufu ya Sheikh Saidi Saiboko na kaka wa Saidi akiitwa Ramadhani Saiboko aliyewahi kuwa shekhe wa wilaya ya Pare. Wakati huo Pare ikijumuisha Same na Mwanga. Ilikuwa ni katika miaka ya 70. Mama yake ni mtoto wa Aba Saleh Mborio wa Marini Mwaniko. Tarehe ya kuzaliwa. Mwalimu Hashim Saiboko alizaliwa tarehe 15 Mei mwaka 1961 Ugweno, Mwanga, katika mkoa wa Kilimanjaro. Elimu. Kama mnavyofahamu, marehemu Saiboko alisoma shule ya msingi Mruma na Rangaa huko Ugweno na baadaye akajiunga na sekondari ya Old Moshi na alihitimu masomo yake ya sekondari pale Pugu katika tahasusi ya fizikia, kemia na biolojia, yani alifanya combination ya PCB. Mola alimjalia pia kufanya masomo ya ngazi ya chuo kama tulivyosema katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea ualimu wa masomo ya sayansi akijipatia shahada ya uzamili, yani master's degree in education. Kiu yake ya kujisomea ilimfanya marehemu ashiriki mafunzo na programu mbalimbali za management ya uongozi, elimu na dini katika nyakati tofauti ndani na nje ya nchi. Naomba kwa ruhusa yenu niguse kidogo maisha ya ndoa na familia yake. Ananisimulia Dr. Bi Khadija Idi kuwa walifunga ndoa na Mwalimu Saiboko tarehe 29 Oktoba mwaka 1994. Hii ndoa ilifungwa wakati Saiboko na mwalimu na Madamu Khadija wakiwa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wakati huo huo walikuwa ni walimu wakifundisha Ubungo Islamic. Yeye Bi Khadija na marehemu Saiboko akisoma chuo, lakini wakifundisha. Bwana alikuwa akifanya shahada ya pili na bibi alikuwa akifanya shahada yake ya kwanza. Bi Khadija anaendelea kunisimulia kuwa walikutana na Saiboko wakati Bi Khadija akiwa anaishi na walezi wake ambao ndo zilikuwa nguzo zake. Wazee hao si wengine bali ni Mzee Hashim Kasim na Bi Zainabu Mweche. Hawa ndo walikuwa nguzo za Bi Khadija, lakini Saiboko alipenya kwenye nguzo hizo mpaka akampata Bi Khadija. Mara baada ya kumaliza mafunzo ya jeshi, Bi Khadija alikuwa akiishi na familia hiyo kama walezi wake. Familia ya Mzee Kasim na Bi Zainabu Mweche ilimlea vema Bi Khadija kwa kiwango ambacho malezi hayo, usomi wake na akhlaki vilimuingia vema marehemu Saiboko, lakini kikwazo kikawa binti bado ni mwanafunzi. Na mnakumbuka mliopita katika vyuo vikuu vya Tanzania, ilikuwa ni nadra sana kwa mwanafunzi wa chuo kikuu kukubali kuolewa akiwa mwaka wa kwanza ama akiwa anaendelea na masomo yake. Lakini Bi Khadija aliuvunja mwiko huo na alikubali kuolewa na Mwalimu Saiboko. Ushawishi ulianza kidogo siku za nyuma, ambapo walikuwa wote, Saiboko alimshawishi Bi Khadija wawe wanafundisha MTP program, na walikuwa wakienda pamoja wakirudi pamoja. Alitumia fursa hiyo kutupia ndoano na alhamdulillah alifanikiwa kumpata Bi Khadija. Waislam, takbir.
Akiwa ni mkuu wa shule ya sekondari Nuru Magomeni, Mwalimu Saiboko pia ilimpendeza na akaona inafaa apanue familia yake kwa kuongeza mke wa pili alipoamua kumwoa Bi Salma Amur Suleiman wa kabila la Almiskri, ambapo ndoa yao ilifungwa tarehe 3 Oktoba mwaka 2008. Alifanya mathna Sheikh, na mathna zina misukosuko kidogo. Misukosuko ya ndoa na changamoto za harakati za Kiislamu zilimuimarisha sana Mwalimu Saiboko na zikamfanya kuwa mtu hodari, mwadilifu na mtu mwenye msimamo anayependa watu. Kwenye macho ya baadhi yetu alionekana kuwa ni mtu mtata na mwenye msimamo mkali, lakini hali hiyo inaeleweka na si mambo mageni kwa watu wanaofanya harakati za kweli za ukombozi wa jamii zinazogandamizwa. Yamewakuta na yataendelea kuwakuta wengi wetu. Mpaka anafariki, Mwalimu Saiboko alikuwa ameruzukiwa na Allah jumla ya watoto 10 kwa wake zake hao wawili. Maradhi na kifo. Mwalimu Saiboko alianza kujisikia vibaya katikati ya mwezi Machi mwaka 2021. Jitihada za matibabu zilifanyika katika hospitali tofauti, na taarifa tulizonazo, marehemu Saiboko pia alipata wasaa wa kufanyiwa dua na mashehe kabla ya kifo chake. Hivyo tunaweza kusema kwamba kwa uchache marehemu Saiboko aliugua kwa muda mfupi na umauti ukamkuta katika hospitali ya Rabinansia iliyoko maeneo ya Tegeta hapa Dar es Salaam alipokuwa amelazwa, na umauti ulimkuta ilikuwa tarehe 27 Machi mwaka 2021 majira ya asubuhi. Waislamu walipeana taarifa na kufanikisha maziko yake siku hiyo hiyo mara baada ya sala alasiri katika makaburi yaliyoko maeneo ya Kigamboni Kisiwani ambapo marehemu alikuwa akiishi. Hitimisho. Saiboko hakuwa malaika. Alikuwa mwanadamu mwenye mapungufu kama mimi na wewe, lakini alikuwa na msimamo thabiti akisimamia alichokiamini, huku maslahi ya Waislamu na Uislamu yakiwa kipaumbele chake namba moja. Saiboko alikuwa tayari kutofautiana na yoyote yule ikiwa maslahi ya Waislamu yako hatarini. Tulimpenda na kumheshimu, na wakati mwingine tulitofautiana naye kwa hoja. Ameondoka katika kipindi ambacho wengi tulitamani angefikisha mwisho ajenda alizokuwa nazo mezani. Wakati umefika na alitakalo Mola ndio limekuwa, mbio kazimaliza Mwalimu Saiboko. Ewe Mola twakuomba, Ewe Mola twakuomba, mghufirie madhambi yake, mfanyie hesabu yake kuwa nyepesi, na mtie katika pepo yako akutane na waja wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'ani, tachukua kipande alichosoma Al-Akhi cha katikati, ambapo Mwenyezi Mungu anasema, wala msiseme kuwa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, bali hao ni wahai, lakini nyinyi hamtambui. Hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashirie wanaosubiri, wale ambao ukiwasibu msiba husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.